Kamishna wa operesheni na mafunzo CP Awadhi Juma Haji amefunga mafunzo ya mbinu za medani za kivita kwa kundi la maafisa na wakaguzi wasaidizi wa polisi wanafunzi yaliyoanza Oktoba 20 mwaka huu 2023 katika kambi ya jeshi la polisi iliyopo kijiji cha Mkundi Mbaru, Mkomazi, wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Akifunga mafunzo hayo, Kamishna Awadhi ametuma salamu kwa watu wenye nia ya kufanya uhalifu kuwa jeshi hilo liko imara, ambapo amebainisha kuwa halitomwonea muhali mtu yeyote atakayecheza na amani ya nchi.
Haya ambayo mmefundishwa na ambayo tumeona hapa, mkayasimamie na mkaendeleze kwa nguvu zote, kwa sababu huko tuendako kutakuwa hakuna namna nyingine ya kuwa na ulegevu legevu zaidi ya kila mmoja kusimama imara kwa kuzingatia taratibu ili kuweza kuhakikisha wale wachache wanaotikisa viberiti waweze kushughulikiwa ipasavyo. Awi ambao watataka kushika sharubu, jeshi la polisi liko sawa sawa. Sasa hatutakuwa na watu wengine, ni nyinyi kule, au sio mwana? Kwa hiyo mafunzo haya usije ukafikiri tulikuwa tunakufundisha fundisha ili upate cheo uondoke. Tunakufundisha ili upate weledi ukashughulike na uvunjaji wa sheria. Hatutakuwa na mzaha na mtu yoyote anayevunja sheria za nchi. Atakayetaka kuandamana akaandamane chumbani kwake na sufuria za wapi? Lakini akiingia kwenye barabara au mtaani ashughulikiwe. Sasa atashughulikiwa kwa kutumia haya tuliyokufundisha hapa. Awi ili aweze kusalimu amri kama akina Isakwisa Mwaifuge tumesikia hapa akisema jamani, mimi ni Mwaifuge, si Isakwisa, si kitu gani hapa. Awi Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi, mkitoka kule mfanane na hivi tunavyoona hapa. Sawa wakubwa? Ukitembea mtaani wakikuangalia waseme kweli huyu ni mkuu wa kituo cha Kazura Mimba. Kuwa na mafunzo kazini na mafunzo mengine kwenye vyuo mbalimbali vilivyopo vyuo vyetu na vingine vilivyo nje ya jeshi la polisi na hata nje ya nchi. Na kwa muda wa mwaka mmoja tangu afande IGP amekuwa madarakani, amefanikisha kupeleka maafisa wakaguzi na askari nje ya nchi idadi kubwa mno. Kama ambavyo mlimsikia mkuu wa chuo, wakufunzi ni wanapishana tu, unaona, kwenda nje ya nchi. Sasa hii yote ni kutaka kwamba ili uwe na maafisa wakaguzi na askari wenye weledi lazima uwezeshe kwenye mafunzo. Hebu naomba tumfuatie afande CPF.
Pasha, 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 pasha. Pande. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Msingi wa mafanikio yetu. Lakini pia katika eneo hili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuliwezesha jeshi la polisi katika swala la kutupa budget inayotuwezesha kupata mafunzo haya ya promotion na mafunzo mengine ya ajira, kama ambavyo tuna vijana kuruta wako Moshi kule, wengine wako Kilelepori, na sasa hivi kuna michakato mingine inaendelea, nadhani mpaka tarehe 16 10 na ngapi nao watakwenda huko kwenye vyuo. Kwa hiyo tutambue hilo.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Msingi wa mafanikio yetu.
Msingi wa mafanikio yetu.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Tunakushukuru kipekee sana kwa muda wako.
Hujaruka hata steji moja, umevumilia kuviona vitendo vyote ambavyo tulipanga kukuonyesha, na sasa ni wakati ambao sisi tuko tayari kupokea maelekezo, na kila utakachokieleza hapa itakuwa ni maelekezo ya sisi kuyafanyia kazi. Afande, kozi hii kama ilivyokuwa imepangwa kwenye almanac ya kozi yenyewe, ilikuwa baada ya kumaliza mitihani ya darasani ni lazima wahusika waje kukamilisha kipande cha pili ambayo ni mafunzo haya niliyoyataja.